Mpenzi mtazamaji, hapa ni WATV, niite Kondoo Mweusi bila kupita bila kusita, ongozana na mimi, mambo ni mengi. Yeah, God is good, tuseme asante kwa uzima. Blaza, mambo vipi?
Poa blaza.
Shwari.
Sana.
Niambie,
Hatupo tu tunawasikilizia na karibu kwa ujio wenu tena.
unaitwa nani?
Mimi ni Chagawoza man Kwedo.
Unaishi wapi?
Hapa hapa camp mwanangu tu, si unajua.
Nyumbani wewe ni mtoto wangapi?
Da, mimi bwana naweza kusema mimi ni second born. Yes, cause of
Yeah. Yes.
mimi second born kwa, lakini my sister ashatangulia mbele zake, so mimi ndo nimebaki first born.
Kwa nini unaitwa Zamani?
Kwa nini? Mimi nilipenda tu Woza, ila Woza zaidi sana Kizulu. Kizulu kilikuwa kinamaanisha kuwa asante. So nilikopi kwenye jamaa fulani hivi anaitwaga Maparajes. Yule jamaa aliimba ngoma na Diamond, ngoma fulani hivi. So nikaona mimi niweke tu ile Woza. Lakini mimi naitwa sana Kwedo Man Woza, so nilipenda kuitwa ile Woza iwe the first of the second iwe ni Kwedo. Yes.
Yeah, na kwa nini ulipenda kutumia jina la Wozaman Kwedo?
Mimi nilipenda kutumia kwa sababu inastahili tu kwenye kazi, si unaelewa?
Yeah. Yes.
Mimi director natakiwa niwe na majina ya asili, eh? Majina ya asili, director Kashindi, director Sende, ah bro. Hiyo sio mwanangu, so ndo nikaona niweke tu ile jina la Woza ili ilete kitu fulani hivi, si unaelewa? Yeah.
Yes.
Mambo kama nayo.
Na ilikuweje kweje mpaka tu ukaja kushawishika na ukawa director?
Mimi kwanza walinishawishi, afu walivyonishawishi nikakuja kuona ushawishi wao ni mzuri sana. Kuna jamaa wangu ndo aliyenishawishi mimi kwa director. Na hivyo nishawishi da, mimi nikapenda mwanangu, si unaelewa?
Yes.
Nilivyopenda nikaona kazi inafaa hii bwana, kwa nini nisiwe hivi? Kwa ndio hivyo nilivyoona mambo kama nayo. Kwenye director kuna kitu kizuri sana ambacho mimi napenda. Director nikiwa na edit ya, kuna kitu fulani hivi emotion fulani huwa inaniingilia hivi, yani hadi nakufa na raha mwanangu, au sio? Yeah, mambo kama nayo.
Yes. Kwa hiyo step namba 1 kwenye udirector ulianzia wapi?
My the first step bwana, mimi nianza Papa Camp kwa jamaa fulani hivi anaitwa Joseph. Yes, ni director kubwa sana hapa kambini Nyarugusu, ambaye mimi namkubali. Unaelewa? Yes, ni jamaa alinifunza kazi vizuri sana. Jamaa anaweza, sijamlinganisha na yoyote hapa kambini. Mambo kama nayo.
Oh. Kwa hiyo ulivyoanza kufanya kazi na Joseph kama mwanafunzi, kwa mwanzo ulianzaje na hatua zako zikaanza kuongezeka kivipi? Mfano ili watu wakuelewe na watu wajifunze kitu kupitia wewe.
Mimi hatua zangu bwana, kidogo nilianza kama siwezi hivi. Yes, maana si unajua nilishawishiwa na jamaa. Afu mimi nilikuwa na mwanafunzi ambaye sipendi sana kusoma. Kweli kabisa. Nilipoanza kwa Jose kidogo kulikuwa changamoto nyingi. Alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Wasokrat, jamaa kwa Marekani sasa hivi. Yes. So tulivyoanza kidogo mimi kulikuwa changamoto tu nyingi, nilikuwa sipendi kwenda shuleni sana, naenda mara moja nini, maana nilikuwa nasoma mara pili. Soma normal school na hapo job. But jamaa alivyoondoka kwenda Marekani wa Socrates ndo nilibase sasa kwenye director. Yes, lakini changamoto tu zilikuwa ni nyingi, maana teacher alikuwa ni yani anafoka sana, unaona? Alikuwa anafoka, lakini kufoka kwake mimi nikupenda sana, maana kunipatia bidii na emotion kubwa sana mimi kupenda kazi.
Yes.
Mambo kama nayo.
Yo, kwa hiyo kitu gani sasa kilianza kukufurahisha mpaka kuona kwa director na kufaa, alafu unaweza ukafika kwenye level?
Ngoma ya kwanza niliyo shoot. Yes, ilinipatia changamoto sana na nilivyo edit nikaona let me pull up. Unaona? So niki pull up kidogo nitakuwa vizuri. Na nilivyo pull up na kufocus na ku bring on, mambo yakakuwa fresh sana. Yeah.
Oh. Kwa hiyo ulivyofika katikati ya kusema kuwa unaweza ukafika sehemu, kitu gani sasa kilikupa nguvu, mfano wa kumiliki chombo chochote kinachohusiana na kazi yako?
Ni kwenye hiyo ngoma tu mwanangu, na tunajua ukipewa kazi edit, ukiwa na edit wewe bado mwanafunzi, una edit una edit, unakuja kuona why kazi siwezi kaifanya, unaona?
Yes.
Nikuja kuona da anaweza bwana, acha nipende hii kazi, na ndio nipata tu ile nini furaha, na nikasema one day yes tapata vyombo vikubwa sana vikali tu. Yeah, mambo kama nayo.
Mfano wa elimu ambayo ulifuatilia, unaweza kutuambia kuwa uliishia tu hapa hapa kambini, aidha kuna vitu vingine ulifanya fanya ili kwamba kuhakikisha unafika kwenye level fulani ya kazi?
Mimi sikuishia hapa kambini tu, hamna. But director sana mimi niliufuatilia na niliupenda, unaona. Udirector bwana, niliingia hadi Dar es Salaam kwenda kusoma kwa jamaa anaitwa Joseph, nani anaitwa Mood Fine YX, ni photographer tena videographer. So, nikaenda, lengo zaidi sana ilikuwa ni kufuatilia tu nini, masuala ya kala, yes, rangi, mambo kama hayo. So tuliishi naye, tukabonga naye, tukachonga naye, tukaeleweka blaza.
Yeah, kwa hiyo Dar es Salaam ulienda kufuatilia kuhusiana na masuala ya rangi rangi kwenye video, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo Dar es Salaam mambo gani makubwa uliyaona tofauti na ya kambini?
Da bwana, madirekta wengi pale wana ndoto. Sasa hapa sisi tunaingia tu kwa sababu ya, unaona, maslahi. Wengi tunafanya kwa sababu ya maslahi, yani sifa zangu njaa, nisiwe hivi, yani unakuta hata video ukiona video ya kambini ya ndani ya kisenge mwanangu, lakini wale majamaa akija kwenye director anapiga kweli, anapiga.
Yes.
Maana hapa Dar es Salaam sasa hivi kuna kundi inaitwa Color Level Up ikisimamiwa na jamaa anaitwa Creator Pro. Pale mwanangu ni madirector tu wanaojifunza nini, hakuna mwanafunzi ambaye hajui tena color. Sasa hivi ukiangalia tu nani Tanzania ishakuwa vizuri kwenye masuala ya nani ya production, unaona. Sasa hapa kambini Nyarugusu tupo hivyo, tuna ile hali ya kuiga tu, ninunue Tolo amefanya ngoma hii na kala imekuwa nzuri, acha niende kwake anipatie kala fulani, sio vizuri. Yes, mambo kama nayo.
Oh, poa poa, haina noma. Yeah. Kwa hiyo ulienda Dar es Salaam, Dar es Salaam ukasoma, ukaelewa vitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi kikwambia mtu kuwa vipi tena elimu inaendelea au ndo ulimaliza kabisa, hauwezi ukafuatilia tena kuhusiana na swala la elimu?
Mambo ya production unaweza ukamaliza kusema eti nimemaliza mimi ni diploma au ni doctor kwenye udirector, hamna. Every day kunatoka mambo mengi sana, unaona, kila siku kunatoka vipya, so kila siku mtu director anasoma, kama unanielewa. Yeah, mambo kama nayo.
Yes, nakuelewa.
Kwa hiyo siwezi kusema eti kwa sababu nilienda kule nani Dar es Salaam nilikwenda kuchukua tu ile uelewa vile nikikuwa nafuatilia tutorial nini, niwe muelewa zaidi sana kufanyeje kuelewa program, lakini sasa eti ndo nilienda kumaliza kabisa kusoma, hamna, sio hivyo. Yeah, mambo kama nayo kaka.
Kwa hiyo mfano mtu akikuuliza kuwa hapa Tanzania unatamani kuwa kama nani kwenye kazi ya director?
Azari ya bibi sana, director ambaye nampendaga sana Creator Pro, jamaa anaweza. Yes, even kwenye kala anaweza sana, ila mimi siwezi kalinganishwa na fulani nikasema nataka niwe kama nataka na mimi nifanye zaidi ya yule, na ndio maana bado napenda kusoma.
Yeah, mfano lakini si unajua unaweza ukawa unafanya kitu lakini ukawa unawaangalia watu ambao ndo wametangulia na kutamani kufika sehemu kama wao, yani mfano.
Yes, ambaye yes, ninayempenda sana ni Creator Pro. Creator Pro jamaa ni bonge fulani hivi afu jamaa ambaye anaupiga mwingi, anagusa.
Na kwa nini unamkubali sana Creator Pro?
Jamaa anaweza tu, maana madirekta jua apate elimu ya kutengeneza kala hapa Dar es Salaam Tanzania ni kupitia Creator Pro.
Yes.
Maana zamani madirekta wengi Tanzania wakifanya kishuti, ana edit, anatuma nini? Anatuma footage wapi? Naija. Naija anamtengenezea kala kule, ndo anakuja kuna nini?
Yes.
Anakuja kukopi tu. Umeelewa?
Yes.
Lakini jamaa Creator Pro akuja kuona no, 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 no. Why wale? Unaona? Mpaka sasa mwanzilisho kufanyaje? Wa kwanza kala sasa. Wa kwanza kala, mambo ya kala, unaona? Zaidi sana jamaa anaweza sana 3D LUT creator, unaona?
Yes.
3D LUT, Magic Bullet, even DaVinci Resolve. Jamaa anamiliki sana. Yeah, mambo kama nayo kaka. So ndo akaona no, sio vizuri. Sasa nini? Kundi na wanafunzi wawe wengi. Kaanza color level up. Mambo kama hayo.
Yes. Kwa hiyo ngoma gani haswa ilikushawishi mpaka ukamwona Creator Pro pia ukafurahiwa na yeye na kuanza kumfuatilia?
Kuna ngoma Barnaba na Kusa. Da, ile ngoma hadi sasa hivi wa expire YouTube. Ni ngoma fulani yani ukiona tu kala mwanangu unasema ja jamaa ameua.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Da kidogo umenipiga mwanangu. Yes, umenipotea hapa tu tight umenipotea, yes.
Oh.
Lakini ni Barnaba na Kusa kama sijakosea.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuwashauri watazamaji kitu gani, mfano watu wanaotamani kuwa kama wewe waweze kufika level ambayo umefikia wewe?
Cha kwanza kuwa director iombi nani uwe nani mtu ambaye unapenda tamaa sana, afu ukipata hela director huwa iliwe mwanangu, isikufiche.
Madirector sisi ni shobo tu hapa kuvaa nini, lakini hela za udirector huwa haziliwi.
Yes.
Sisi madirector zaidi sana sisi hapo mtu ambaye anamiliki tu lebo, hela zetu bwana huwa zinahifadhiwa kwenye nini, kwenye vifaa.
Yes.
Maana udirector una vitu vingi sana, yani vifaa vya udirector ni vingi sana, unaona? Leo kiasi kwamba sisi hatujafika, unaona? Yes, mambo kama na hayo.
Yaani tuseme mfano mjaanza kulipa bado mnajipanga kwenye vifaa ili kwamba mfike kwenye level fulani.
Yes, tunajipanga yes, ndio maana unaona hata unakuja kuona mimi kazi yangu bado sijakuwa famous sana.
Yes.
Acha niingie kwenye TV. Kuingia kwenye TV sio kwamba mimi napoteza goal au lengo yangu eti mimi napoteza. Jamaa ishaingia kwenye TV ko amefeli. No, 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 it's not that. Naenda kutafuta kitu fulani ili nikuwe mtu fulani.
Yes.
Unaona? So ni sehemu fulani kuna kitu ambacho nakosa.
Ufike sehemu fulani.
Sasa mimi na kamera kweli na laptop na kila kitu, lakini sasa umeme sina. So just imagine for this time client sina, what can I do? Let me get in media.
Yeah, Daragu.
Unaona? Ni mambo kama nayo blaza.
Poa poa, nimekusikia.
Ndio maana nikwambia eti director ukiingia kwenye jamaa anasema eti acha niwe director. Alafu nakuja kuingia kwenye director ukiwa na ile tamaa eti mademo atanipenda sana, unaona? Kuna watu wanaingia hivyo kwenye kazi kwa sababu ya hivyo. Hivi kisi nakuwa director, mademo hapa nitakuwa naua na kill kabisa. Mademo atakuwa na mimi, yes, hapa nitavaa sana. Utafika stage utakuja kuchekwa. Jamaa sasa ulifanya kazi ulisha wapi? Mbona umefeli?
Yes.
Yes, mambo kama nayo. Unaona? So naweza kashauria madirector waje tu wasome, lakini wasiwe na tamaa kama na hizo. Yes, something like that bro.
Yeah, mfano tuseme hapo ulipofika wewe, si ndio? Umefika kwenye hiyo level na unatamani siku moja uwe kama Krita. Sasa watu kama wewe angalau wanaotutazama, pia hata watazamaji wa kawaida, tofauti na wale watu ambao wanategemea kesho kuwa kama wewe, waweza kupita hapo ulipo wewe, unaweza ukawashauri kitu gani mfano cha mwisho, ili kwamba waelewe kuwa ulichokisema wewe na ulichowatafsiria wewe kuhusiana na safari yako, kuwa wanaweza wakafanya nini ili angalau na wao kufika kwenye malengo.
Mimi naweza kusema kwanza tamaa tu, waachane na tamaa, waje wasome, ambao anahitaji vitu vizuri.
Yes.
Kwa sababu ukianza kusoma kazi, huwa kuna step za kazi. Unaona?
Yes.
Ukisema nataka nilikuwa napiga kala nzuri sana, unaenda kwa mwalimu akwambia hapana, achana kwanza na mambo ya kala. Tusome hii, wewe hujajua kitu. Editing. Tunajua kamera, nakwambia no, no, achana kwanza kamera, tuende kwanza kwenye editing. Editing, unaanza kutarget, target, unaanza kukata clip, clip, unashabobea nini nini, unakuja kuona ushafika sehemu nzuri.
Yes.
Anaanza kuachia sana mabaki, anatengeneza ngoma na kuachia mabaki, na anatengeneza ya kwako, unakuja kuangalia, yes, vizuri. Unaona nini, twende kwenye sehemu fulani. Mambo kama na hayo ndio anakuingiza kwenye kamera, kamera kwenye rangi.
Yes.
So ni step by step. Ukikuja na kukurupuka, hamna bwana jamani funzi, utatafuta walimu wengi na utahama walimu. Sasa twende kwa fulani, twende kwa Tolo, na watoto kwa hivyo hivyo. Fulani, sasa unakuja kuona mbona waga hivi sasa, sasa wakajua aje? Unaona kumbe kuna nini? Inaomba kwanza utulie ndio ili upate kitu kizuri. Huwezi ukachukua kitu ambacho kiko kwenye uvungo, hali umesimama.
Yes.
Ukianza ushuke chini ndio unachukua. Yeah, mambo kama nayo.
Yaani tuseme cha vungani hakipatikani bila kuinama.
Yeah, bila kuinama mwanangu.
Kwa hiyo ndio ushauri wa mwisho umewapa watazamaji, si ndio?
Yes, na washauria mambo kama na hayo. Waje wasome kazi, hali wametulia. Mimi kuna mwanafunzi wangu fulani hivi anaitwa nani, anaitwa Dogo Dogo Magari. Dogo Dogo namkubali, Dogo ana papara na nampenda sana. Even kuna tunaweza tufanya hata wiki tunatembea tu, ni kutembea tu, hatugusi kompyuta even nini, ni mwendo wa kutembea tembea tu rrrr. Lakini dogo hasemi eti ile mbona mnifunzi nini, yani na ile papara, yani kashikashi nyingi sana, unaona mambo kama nayo. Hajaingilia tamaa, na mimi namwambiaga usiingie kwa sababu ya tamaa. Ingia tamaa utopata utofanikisha. Yeah, mambo kama nayo.
Yeah, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Kwedo Mane, tulikuwa na WHOZA Mane Kwedo. Yeah, hii hapa ni WATV, niite kondoo mweusi bila kusita, bila kupita. Don't forget to subscribe, like, share and comment. This is WATV. Thank you.